Niaje wasee Alberto Maisha States hapa hivi mazee, shamaliza job. Sasa nataka niingie niende home, acha nichukue ka thumbnail hapa haraka haraka. Hapa ndio mahali niko hapa. Bara ya kwenda ocha ocha hapa. Niaje wasee Alberto Maisha States, shamaliza job sahii. Naingia parking naenda nini, tuko hapa ocha ocha, naishia mtaani pole pole. So tuende basi, let's go. Bito dump mchanga hapa hivi place inaitwa Fitz Pit. Hapa naingia baro za ocha ocha kiasi kimsijali. Ndawaonyesha. Unaona? Ah, huu ni msaa wa mwisho. Nikawa saa ingine walijichuja mapema. Sasa wanaogopa kazi bana. Sasa ni mdogo mdogo mpaka mtaani mazee, ni kama 40 minutes hivi. Hiyo ndio engine brake. So ndaingia hivi niende south. South ndio mtaa wangu poa sasa. Huku ni Monticello. Naingia tu hapa. Tuende ocha kabisa. Hivi nimesuggest niende hivi chini mpaka place inaitwa Buffalo. Alafu nichape hiyo 55 all the way. So hapa ni ocha ocha kimpango. Si kuna matao katikati lakini si mbaya sana. Kuna dump hapa hivi hii place. Mwanajua imeanza kwenda down sasa, ni jioni. West, tunaenda west. Wataenda east in a few minutes, msijali sana. Cheni clean window bana. Tuone poa ama vipi? Light imenishika hapa. So hapa hivi ni Monticello inaishia hapa, sasa tunaingia Buffalo. Kama Buffalo, Buffalo ile Buffalo ya tongaje Buffalo. Ng'ombe mwitu ama sijui. Sasa jina ya Buffalo. Ile ng'ombe ya huko hivyo Buffalo ile whatever inaitwanga, sijui itwanga nyati ama hapana, sijui kama ni nyati. Hapa inaitwa Buffalo. Ni jina tu, ni majina jina tu by the way. Wale mafounder walijiita hivyo. I think walipata huko Buffalo wakazipata. But siku hizi juu watu wanaishi hapa, ma wild animals ziko kwa ma reserves. Haziko everywhere, zina roam everywhere. Inakuanga hivyo, nini population ya binadamu ikiingia inabidi sukume wildlife pembeni kule pembeni. Shamaliza job hapa leo. Haikuwa mbaya sana, la ilikuwa masafa. Pia kesho ni masafa at least. Mazee hii wiki imefunguka poa at least. Haya, acha nisibonge mob. Nasema hivyo alafu nishangae nipate kesho tunaingia tena site. Tena nyamaze tu. Cross my fingers. Ya site mazee unachoka sana bana, unachoka sana sana. Sasa tuko empty. Kushinda kuwamekia video nikirudi, but hii ndio video poa kwenda home. Hii si mbaya sana, mali itafika ifike. Kabla ya ocha ocha hao moja hapa space space, hao wengine space space. Ndio hivyo sasa. Countryside. Pia unaweza buy hao. Si shamba, hao. Property lazima ikuwe na hao. Juu hao ndio inapatia property value. Pia unaweza buy shamba kama una do. Juu unakifanyia nini? Kama unajua maybe in the future development itakam hivi hii site, unaibuy tu. Sijali sana. So leo tuko maocha ocha, msijali sana by the way. Ni ocha ocha tu hapa. Ndio hii pit ingine hapa, sio chukua mchanga hapa time zingine. Inaitwa Knife River. Knife River. Kampuni kubwa sana hapa States by the way, hiyo Knife River. Ndio hapa hivi. Wata open maybe weather ikuwa poa. Sasa hii snow ina melt bado. Niko takataka kiasi by the way, msijali. Niko empty.
Sana. Cha kunywa maji. Muwe baba maji kwa hii kitu siku hizi kwa sababu unaweza weka ice hapa ibaki bado ice. Unaona kuna ice bado ndani. Na keep maji baridi. Nimelearn na watoi hao fanya hivyo. Wako na hizo ma tumbler. Zina keep maji nini, maji kwa cold vizuri. Ala, vitu za Chrisia hajatoa mpaka saa hii. Oh. Naenda west kiasi hapa. South, southwest. Ama nini? And southwest kiasi. Alafu ndaenda east. Buffalo. Ndio huko hapa. Ni Church of Jesus Christ Latter-day Saints, Buffalo. Population 16,000. Ona. Alafu ni government center iko hapa hivyo. Hii side ingine hii. Local government. Ile kotini, majudge, library. Ndio hii hapo. Wright County Heritage Center. Oh, kuna light hapa nimesahau. Hii light ni mpya, iko hapa before. Government Center. Hii place naikumbuka tulikamingi hapa siku moja siku ya winter baridi. Best yangu alikuwa amekam hapa hivi baridi. Wakamkoana hapa. Sisi kama witness. Ma witness. Tuingie hivi ndani tukienda huko. Government Center. Place ya kuchukua ma ID, ma tabs, vitu kaa hizo. Unaona sasa? Ah, labda narudi hapa tena time fulani, narudi hapa tena kwa sababu hizi ma tabs na expire end of this month. Ni funny, gari zangu za tabs ni zile ma au itaje? Zile stickers za number plate sticker. Registration. Lazima update every year. So gari zangu zote zina expire February. Truck mbili, Audi A6 na Audi Q7 at the same time zote. Hata ni poa, ndachukua plate mpya, nataka kuchukua number plate mpya. The black. Ndio gari kwa black and white. Hii ya blue ni flag ya Minnesota, lakini hii flag imebadilishwa. Na hii barabara imekuwa hivi, hii ni juu ya baridi, barabara imekuwa hivyo. 44 degrees Fahrenheit. Ni warm kidogo but bado ni cold. Si warm sana. Tuangalie map inasema tupitie wapi. Natafuta the shortest route ya kwenda mtaani. Niko wapi saa hii? Oh, nakaribia. Sema niendelee kwenda south. Ndio poa kweli, hata sijui, tutaona tu. I think wataka niingie 55 maybe. Chini ila ya pesa. Ngoja kutupa mbao. Buffalo, Rockford. Okay. So tuingia east sasa in a few minutes. Na washo tu juu ni ocha ocha ndio muone vile ocha inakaa. Yaani zile hizi matao small small za countryside. So msijali sana inakaa hivi. So hapa ni matao tao, at least kuna maduka duka, ma shopping center. Na enjoy. Kama pia mjisikie mnaniambia. Mtu like include every kwa sababu hapa hii place si place mko kama kawaida. Once in a while kama kuna job hivi, unaona? Ndio mkuja hivi. Light imewaka, tuna bahati ni aje. So tunaturn tu pole pole.
Wright County. Kuna sheriff hapa ama ni sheriff deputy. Gari ya karao, unaona gari ya karao ni Ford, unaona ni Ford. Ndio hii hapa hivi. Speed limit ni ngapi hapa? Nisimpite bana. Alafu ni 45, okay, niko poa. Kwa 45. Nyongata leo ilikuwa masafa leo. Kama 3/4 hivi. Si mbaya. Hiyo happen. Kuna job poa, kuna job mbaya. Kesho tuko two way, back and forth. Wataka material mbili. Naanza asubuhi, namaliza jioni, two way. Nimeanza kaa job imefunguka, nimeona kila mtu leo by the way. Msee wote, wale wasee wote walikuwa wameenda wamerudi wote leo. Nimeona kaa kila mtu leo. Sijui kumeanza ku open up. Juu unajua ni vile weather imekuwa warm na hii ni February, so Caribou Coffee. Kuna nimependa sana Starbucks. Starbucks wako na chai tea. Ah, chai poa sana, tamu sana, iko na kachumba, yani iko na tangawizi, ni chai ya tangawizi, majani chai. Inaitwa chai tea. Nilikunywa nisikia poa kwa time niko na fly drone. Poleni sijaiwasha hiyo video. Sina audio, that's why. Ilifaa niingie study, niwashow ndani ya study, nikapata study imefungwa. Nilianza na drone. Sasa nishaisema, ndawashow hiyo video. Naipost baadaye hivi kidogo. Naifanyia ile voice over, alafu niwashow. Nilikuwa hivyo, nilikuwa nimeanza kusema study, nichape study nje alafu niingie ndani washow ndani kuna kaaje. Kuingia hivyo sema waka close kwa hiyo waka open. Bahati mbaya. Nikaona sawa tu. Maybe next time. Lakini ndawashow hiyo video inakam tu. Na mazee jioni mwaga nimechoka kufly drone ni shida yani nimechoka ni aje. Nitafikia tu home nitulie. So kuni ocha ocha kuna kuanga hivyo. Wanauza ma RV, hizi ni used I think. Ama ni msee amepark pia, inaweza labda amepark. Hebu nione. Wanauza. Labda ni parking. Oh, buy and bid. Oh, ni used. Unaweza ibuy pia. Si lazima ubuy kitu brand new. Slightly used will save some money. So niko na karao tu hapo, karao ananifuata tu hapa hivi. So sina mbinu bana. Sasa nateketeke sana. Hapa kuna sheriff. Sheriff ndio mdosi wa county. Alafu anybody na work under sheriff aitwa deputy. Unaona? Deputy sheriff. Kama ule sheriff ule best wa Ibra ule. Yeye ni deputy. Ama labda huyu ni yeye, sijui. Inaweza ni yeye. Pia kuna best yangu mmoja do job kwa sheriff ya Hennepin County. But apendangi story mob. Yaani alifaa kunifundisha mambo ya videography. Ubaya mbona kama ni mchoyo sana, ni mchoyo. Nimwambia kuwa na shooter niite nikamkumsaidia. Hakutaka hiyo story. Sijui kwa nini. Na anafaa kwa best yetu bana, best yetu wa familia. Caption aje, niambie tu uko na shoot, niambie tu at least ni come to shoot ndio ni learn my skills. Akasema no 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 no. Ala alilenga hiyo story by the way. Hata kusema kitu alilenga hiyo story. Nikaona sawa tu. So mujifunza mimi mwenyewe. Sinaambia kila saa mazee, saa zingine sometimes kufail ndio kusucceed. Oh, Rockford Township. Nifanya pitia wapi? Niende straight. Najua kwenda na tu ile njia ina traffic. Muangalia GPS juu ya hiyo, juu ya traffic. Oh, niko poa bado, niko poa. Simaanisha County Road 19. Sawa, naenda 19. 19 ni poa. Tuna karao hapa hivi. Fuata waseni aje. Mimi nampatia distance. Hata labda huyu ajali.
Wright County Sheriff Department. Ranjeve ni aje? Kikata AC. Watumia AC leo bana. Kunywa maji tena. Wasee utakunywa maji mazee, tumia chupa iko na straw. Kunywa more maji na straw. Hii na chupa pekee ina kudiscourage. Juu unaiona. But straw unaivuta tu mara moja, ni poa sana straw. Hiyo ndio trick. Kama iko chupa yangu ya pili, bakisha moja ya jioni. Nianza na asubuhi, bakisha hivyo. Hiyo ni snowplow. Wamesha kidogo yao ya ile snow ya 2 days ago. Story imeisha mazee, nataka kustay awake. Choka ni aje. Hii video ya kwenda home mazee waga ni story mob. Mbona nime drift away. Sikulala ni ile tu yani nimechoka tu yani akili tu yani nitulie. Trucking ni easy sana by the way. Sijui kwa nini muona kama ni very easy. Labda nyinyi mnaniambia. Unaamka asubuhi unaingia kwa truck yako, una drive the whole day, unarudi, ushamake ganji yako umemaliza. Umeona? Wanafanyia msee job, unajifanyia msee job peke yako, kitu kaa hiyo. Independent contractor. Oh, hiyo ni kuchoka hii. Choka sana. Tafuta County Road 19. Inaitwa Loreto. Loreto. Loreto Girls. Loreto Limuru. Hapa pronounce different. Hapa pronounce Loreto. Loreto. Loretta. Loretta. Fanya hivyo, pronounce hivyo. Double T na kwa D. Ndio mtaelewana. Unajifunza tu, unaisikia over and over mpaka unazoea. Nakoga hivyo. Lakini ukisoma na Ukenya itakuwa Loreto. Oh, yeah. Oh. Mzee. Fatigue ya jioni bana. Mtu akulala vizuri. Msilemewe. Lakini nimechoka, nianza asubuhi sana. Sasa ni saa 10 na kitu. Karibu 5. Sema kwa 5 10 hours. Hatulipi kwenda home, tulipo kushamaliza mzigo wa mwisho. So tunaingia Rockford. Welcome to Rockford. 4500 population. Kumbe si wasee wengi hivyo. Hii ni town ndogo sana.
Oh, nimesahau na drift tu, naangalia barabara. Kuchoka bana, kuchoka. Sasa ni midweek. Shachapa mileage kiasi. Nimerelax tu. Ndege ile nyingine ndio nisi nachosa nipite. Ah, kuna haja. Nikae tu hapa. Sitaki kupita karao, acha nifuate karao. Nikimpita na overspeed. Oh, karao anaishia. Bye bye. Ah, sasa game ianza sasa. Tunaogopa ogopa juu anaweza tuona tufuate asha mataa. Christmas lights. What is ni Christmas? Kwa sababu ni blue na red na ile white. Sasa tuko poa sasa hii. County Road 19. Njeve ni aje acha niweke hit. Kitambo kana make mavida hivyo hivyo na kamera moja hapo mbele alafu na record tu. Hata sibongi. Niko naogopa kubonga. Naona kama nikibonga itakuwa sasa sema una drive, una multitask. Siku hizi juu nikiswa hata washughuliki na mimi. At least so far, so far so good. Umeona sasa? Bora na drive tu sina noma, ile tuna mimi nabonga na nyinyi. Macho iko kwa road. Mtu yogopa ogopa. Nani ametext tuone? Some text ya mtu. Oh, huyu ni Edward Ng'ang'a. Utaona hii video siku moja, Edward Ng'ang'a. Naisoma, acha nisome saa hii, naisoma. Na kureply nikifika. So kumbuka utuma message saa hii saa hii kwa hii video ikiingia. Oh, message nyingine tena. Siwezi isoma saa hii mazee, na drive. Sasa naishia kwa County Road 19, si mbali sana, ni hapa karibu tu. Cheki ocha, mashamba tu hapa. Pande mamei. Wali prepare hii land hata before, I think ilikuwa before. Wame prepare. Oh, hiyo ako poa. Mbona ameinua trunk? Yaani mmharibikia. Sasa tuko teketeke kiasi juu karao alichuja. Teke teke. Nafanya video ni muone tu vile ocha inakaa. Hiyo that's why nimesema kurecord, lakini sina story mob sasa, akili imechoka bana. Nataka kulala mimi saa hii. Usingizi mazee. Naingia niweke fuel, nicheki taa ile post trip. Fike mtaani, kunywa maji, pige shower, nilale. Tomorrow is another day. Ah, video itaingia tu yenyewe. Kuna video zinangojea standby saa hii kwa nini? Muzi do weekendi. Azipile up huko. Nisibaki nyuma. Wapi 19? Na come. County Road 19. Loreto, Lareda. Sio Loreto. States Lareda. Vowels ni tofauti. Lake Sarah Heights Drive. Kuna Lake Sarah hapa hivi. Hapa na malake mingi sana by the way. Hizo maswampy water lake ni mingi sana. 10,000 lakes. Hii ndio slogan ya Minnesota, the land of 10,000 lakes. Kiambia mtu Kisumu kuna 10,000 lakes. Sema how many lakes? 10,000, 10,000 lakes. Omera.
Ndahamia huko mimi, ndahamia huko kabisa. 10,000 Lakes. Kuna msee akasema hiyo joke si mimi, hiyo nimeborrow joke ya mtu by the way. Kuna boy wangu fulani anasema ati alikuwa anaishi Michigan. Alafu akameet na wasee Chicago. Wase wa hapa wakamea ku attend event fulani huko hivyo nini Chicago. Sasa wana magari zimeandikwa Minnesota 10,000 Lakes. Akauliza, "Hey, excuse me, huko ni wapi kuna 10,000 Lakes?" Akaambiwa ni Minnesota. Nasikia akaquit chuo. Actually, okay, that's actually truth. Alihama hapa hivi. Alitransfer from Michigan to hapa hivi. Ndio akaona kulikuwa na Wakenya wengi hapa. Kwa sababu sasa kana mwenye alihama hapa juu ya lake. Anasema 10,000 Lakes, Omera, Omera 10,000 Lakes. Sijui Kijasa sana, sana siwezi bonga Kijasa mob. Kijasa wagaje? Mimi shaka Kijasa kwa gaje? Medina, ndio hapa Medina, Medina. Ala? Ka Medina, Medina. Nifikaje hapa bana? Oh, 19. Buffalo imeisha. Oh. So naingia hapa wase. Tana hapa hivi kwenda tuna south. Hapa niko east. Check hiyo. Loreto. Hapa ni Loreto. Lareda. Loreto. Lareda. Even ndio pronounce hivyo. Lareda. Ndio umepotea nini? Unaisoma sema aya, I believe hii story ni gani? But lazima uzoe nini za hapa hivi. Unaona? Tuingie hapa. Karibia sasa. Bardas Towing. Mwana kwa hapa nasikia najua. Muona everywhere. But then biashara nyingine poa ni ya towing, ni poa sana. Kwanza invest kwa hiyo equipment. Ni poa sana kutoa magari. Lipa poa sana, lipa per hour 150, 200. Ni expense aje. Hizo magari ni milioni 1. Si cheap. Speed limit ni ngapi hapa hata sijui 45. Then slow down. Naona hapa Century Bank. Loreto, the city of Loreto. Lareda. So danganyi by the way, angalia jina, angalia. Loreto. Lareda. City Hall, Loreto. Lareda. Kaga hivyo. Kuna bar moja hapa bar. Unaona? Itwa Detour 19 Bar and Grill. Hapa kuna railway inapita hapa. Kuna building moja ilibana hapa juzi juzi. Nimepita hapa mazee, sijui kama nina hiyo video mahali. Ai, nilipostingia video kweli? Hata sijui bana. Mimi na mavideo bana, wasee poleni bana. Mwaga na mavideo mingi mpaka nashindwa I pick and choose. Ah, ni life tu, msijali, ile mnaona mnaona. Itakam tu, itakam siku moja. Itakam ku explain. Msijali sana. Mutembea na GoPro, so nikiona kama kuna opportunity na make vida. Some of them zina make it, zingine hazi make it. I mean, I can't post 5 videos. Kama niko home, niko na post hata video 5 per day. So mimi na goal ya kuwa na 1000 videos in the next 2-3 years hivi. So hii ndio goal yangu. Video poa poa pia, si video mbaya mbaya. So tuko 19. Na sneak in hapa back road kadhaa hapa, alafu niingie kwa parking. Bado tuko ocha ocha wasee. Sijui kama mnaona. Kuna ka trail pale, barabara ni single, power lane ndio hii stima, kuna lake moja na kama hapa lake. So hii ni kudrive hii ni advantage dump truck. Sababu hii barabara kama ningekuwa na side dump singekuwa allowed. But juu ni dump truck si mzito sana, niko allowed kupita mabarabara zingine za hapa ndani ndani. Choka though. So niende home nijiokelee nipate hiyo energy. Tuendelee kesho. Sitaki kudate hii video kwa sababu manze siku hizi nimeshinda kudate video. Hazitokangi mbio mbio hivyo. Nachelewa. Kama Leo ndawachia moja ya kudrive ile drive time, alafu kesho na mix match ni msiboeke bana. Msiboeke sana. Ni hapa ama? Hii ni exit. Basi hapa next. After hizi mahao lake houses. Lake Independence ndio hii lake hapa. Niko na time ningesimama but mazee, poleni mazee. Saa hii mazee ime freeze by the lake ime freeze. Napeleka weekend kwa Frozen Lake. Napeleka. Promise. This weekend napeleka Frozen Lake. Sahau. Anakiambia hata wife akataa shauri yake, mimi naenda, tutaenda tu. Mimi ndio let down. Tunapanga, tunapanga, tunapanga. Alafu na go missing. Sasa hii baro 24 inaingia Minneapolis hii. Unaona hii? Hennepin County 24. Mwishi Hennepin County. So nimefika home sasa. Long drive toka Ocha hapa. Unaona sasa niko county yangu sasa, nimetoka kwa Wright County. Sasa nimeingia Hennepin County. Hapa ni home. Home county. Hapa sasa ni Ocha Ocha, hapa ni kwa wadosi kiasi. Mahauza hapa ni zale kama wasiochezanga basketball, baseball ama millionaire, multimillionaire. Hii ndio area yao sasa. West of Hennepin County. Unaona? Minnehaha. Kuna bara moja nakataa kuimiss. Kamenje zinaendeleaje tuone. Oh, karibu ikatike bana. Si hii ni hiyo next. Ni hii kweli? Hapana, hiyo next. 201 ni private. Willow Drive. After Willow Drive. Hope inifikishe. Wana hapa ni kwa wadosi, wana mafarasi nini. Cheki hiyo hao, kama sijala huwezi ona hiyo hao. Niambie kama nataka niwa bring places ndio bring. Hapa ni Willow. 208 bado the next one. Ndio 208 ya wadosi hiyo. Una place una buy 1 acre ama 2 acre alafu na build hao. Mahao za huko ni expensive aje, but mimi sipendangi neighborhood kaa hiyo. Mimi nakaa karibu na watu, mswaisili bana. Mtakaje peke yangu mswaisili bana. Pena maneighbor. Neighbor, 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 neighbor. Kuna commercial moja ya Governator Arnold Schwarzenegger. Sema neighbor, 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 neighbor. Accent yake. Anyway, the Governator alikuwa governor wa California. Politics. Ndio hapa Willow Drive, naingia hapa sa Willow Drive. Kama ni hapa ni Willow Drive kwa wadosi, yani hapa hivi nimesahau. So the next turn ya Willow Drive naingia right. Ni hii hapa eh. Ndio Willow Drive. Willow Drive ndio hii hapa hivi. Truck not allowed. Hii ni how many pounds tuone? Oh, amesema 35,000 pounds. Ah, hapa iko less than that. So hii truck ni 18. 18 ni ngapi? 36. Loaded axle 20,000. Axle yangu ni ngapi hata sijui. Hii turn mazee na side up hiyo nisumbua ni aje? Trailer na swing. Hii si mbaya sana. Gotire na uhuru. Natoboa tu. Lazima nimeongea kilugha ngapi? Nimeongea Kisapere, nikaongea Kijasa kidogo.
Tuongee lugha gani ingine? Kikamba. Oh man. Nimechoka wasee, nimechoka kiasi. Jioni jioni hapa. Video iki make sense nda post. It will make sense. Bahati mbaya wasee, mazee, bahati mbaya. 40 miles an hour, hata ni slow down. Sikia wale hapa ni Lavi. Unaona hizi mti hapa, wadosi wadosi hapa. 1 acre, 2 acre. Siwezi man kuko na hawa hapa. Hapa si mbali sana tao. But still, mimi ni msee wa tao bana, sijui kwa nini. Mimi tu ni city boy, city boy. City boy, city boys. Ndio mimi sasa. Willow Drive. Kutoka hao moja ilikuwa mpya hapa hivi, sijui kama mmeanza kuijenga au hii ni church. Hapo na kishake kibiga ndio hiyo mmaliza. Angalia white picket fence. Cheki hao imeisha bana, cheki. Wengine pia ilikuwa hapa hivi. Hii ni mzee. Wengine wanajenga hapa hivi, hapa karibu na hapa. Imeisha ndio hii hapa. Ya, hata hii imeisha. Wameiuza bado? Bado hajaiuza. Kwa kona hapa. Iko flat ni aje? Hapa ni ya mtu already. Ah, but hiyo driveway, sidhani kama kuna mtu hapo. Wanaiuza. Sasa mimi siwezi taka place kama hii juu watoi. Taka place watakimbia kimbia wacheze cheze kidogo. Oh, hapa naweza ishi hapa Willow View. Willow View ni place poa. Share bring huko before na ile gari ingine ile ilikuwa time and I'll show next time. Hii ndio ideal. Hizi mahao ni zina kama 1 acre, ma swimming pool, si place mbaya. Hii ni place ya wadosi, Western Hennepin County ni wadosi. Juu ya Lake Minnetonka. Lake Minnetonka ndio iko hapo. The largest lake in hii area ni Minnetonka. Ridgewoods, Cobblestone Court. Shafika wase wangu, shafika Long Lake. Shafika hapa bana. Hizi hawa za juzi juzi pia hizi ma town home zimeisha, wamejenga mbio mbio less than one year. Hapo naweza ishi kama niko peke yangu, sina watoi, lakini kuna need labda to downsize in the future. Ni hapa Long Lake Orono. So hii side ni Orono, chini ni Long Lake. Nakoga hivyo. Kuna place mbili. La siku na umse job. Tana hapa. Hapa kuna tint ni haja siwezi msalimia. Mwana leo nimeingilia route different, ndio hiyo basi. Gas station ndio ile pale. So naingia ndazunguka ndio ni fuel alafu ni park. Ama niende hivi, sijui. Tazunguka tu, hakuna noma. Ndio hapa bana. Naona leo nimeingilia place different. Ndio hiyo basi. Hakuna msana fuel hapa. Kuna noma hapa. Ah, naingia tu. Ndio hii place yetu. Ndio ule Brad millionaire. Chini kiangatana hapa. Eh, nisigonge kitu bana. Najua na usingizi lakini. Ndio hii hapa. Sasa sema shafika hapa. Baadaye video nyingine ndio hiyo. First time, like, subscribe, share. Subscribe if you haven't already. Kama una swali, comment down below. Sasa, tunaona next time basi. Acha niingie home ni fuel gari, nifanye post trip. Alafu nimechoka ni aje. Tunaona kesho basi video nyingine ama vipi?
Kanoti, kanare, body to body, mnagusa, ni sare.
Baadaye basi. Peace. I'm out.
Ngori.